Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye amenipa neema ya kulinena neno lake na amenifanya kuwa chombo chake kwa ajili ya kuponya magonjwa na pamoja na kuwafungua watu waliofungwa. Ni kwa neema ya ajabu sana. Ninamshukuru sana Mungu. Kabla sijaweza kuendelea na hili somo, ningependa nimwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno ambalo umenipa kwa ajili ya watu wako. Nami nakusihi katika jina la Yesu, hekima za Roho yako Mtakatifu zikatoka kwenye kinywa changu. Nitumie kama chombo, kaguse watu wako Bwana ambao wana mateso, hawajui wataponea wapi. Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo nitazungumzia juu ya vyanzo vya magonjwa. Kuna vyanzo mbalimbali vya magonjwa kiutaalamu, kidaktari, kisayansi. Lakini leo nitazungumza juu ya vyanzo vya magonjwa kiroho. Kuna magonjwa ambayo yanampata mtu kisayansi, lakini kuna magonjwa ambayo yanampata mtu kutokana na mambo ya rohoni. Ndio kwa sababu Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya mambo ya rohoni. Siku hii ya leo nitazungumzia vyanzo vya magonjwa kwa habari ya mambo ya rohoni. Lakini kwa kuanzia tutasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kisha wana wa manabii wakamwambia nabii Elisha, wakasema, mahali hapa tunapokutana ni padogo. Kwa nini tusiende kukata miti tukajenga nyumba ambayo itakuwa kubwa, ambayo tutakuwa na uhuru, ambayo tutakuwa na furaha, ambayo tutaendelea vizuri? Ndipo mtumishi wa Mungu akasema hili ni wazo zuri, akasema nendeni. Lakini mmoja wapo akasema, tunakusihi twende na wewe, tusiende peke yetu. Kweli mtumishi wa Mungu Elisha akakubali kuondoka nao, akaenda. Walipokuwa wakikata miti, mmoja wapo ya mtu aliyekuwa anakata ile miti kwa ajili ya kujengea nyumba ya kukusanyikia wana wa manabii, kichwa cha shoka kikatumbukia, kile chuma cha shoka kikatumbukia kwenye maji, na kina kilikuwa kirefu. Na kumbe kwa bahati mbaya ile shoka alikuwa ameazima. Yule mwanaume wa watu akalia, akasema, baba yangu, baba yangu, hili shoka lilikuwa la kuazima. Nitaenda kusema nini kwa mtu aliyeniazima hili shoka? Tazama limetumbukia. Elisha akamwambia, limetumbukia eneo gani? Wapi lilipotumbukia? Akamwonyesha. Ndipo akakata kijiti akakirusha pale ambapo shoka lilikuwa limetumbukia, na shoka likaelea. Nimesema haya ninayoongea ni vyanzo vya magonjwa, sio kisayansi, sio kidaktari, lakini kiroho. Ndio maana nimeleta ujumbe wa leo, kwa sababu kisayansi, hata ukichukua physics, hakuna mahali ambapo physics itakuruhusu kwamba mtu unaweza, kama chuma kimedondoka kwenye maji, unaweza ukarusha kijiti juu ya maji alafu chuma kikaelea. Hakipo kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ninazungumza mambo ambayo ni zaidi ya wanasayansi, ni zaidi ya madaktari, ni zaidi ya akili za kibinadamu, lakini Mungu anaweza kufanya. Haleluya. Kile chuma kilielea, lakini kumbuka nabii wa Bwana alisema kwamba kimeangukia sehemu gani? Ndio hilo somo ambalo nataka kuongea katika siku ya leo. Watu wengi sana wanaumwa magonjwa.
Chanzo cha ugonjwa huu, kwa sababu nilikuwa na uchungu moyoni. Manake utakuwa mwepesi wa kusamehe, utakuwa mwepesi wa kuachilia ili uweze kukaa katika afya. Nitakwenda kutoa shuhuda chache kabla sijaanza kuelezea mambo mengine. Nitatoa shuhuda chache. Bwana amenipaka mafuta ya ajabu kwa ajili ya uponyaji. Bwana amenipaka mafuta ya ajabu kwa ajili ya kuwafungua watu ambao wamefungwa. Nimeona miujiza mingi, nimeshuhudia matendo makuu ya Mungu, lakini nitakumegea shuhuda chache katika siku hii ya leo, na kadri tutakapokuwa tunaendelea nitakuwa natoa shuhuda zingine, na wewe mwenyewe utapata ushuhuda wa kuponywa kile ambacho kinakusumbua. Ushuhuda wa kwanza, kuna mchungaji mmoja alikuwa anaumwa mguu katikati ya unyayo, kuanzia kwenye unyayo kupanda juu kidogo. Alihangaika sana hospitali mpaka akakata tamaa, akaacha kwenda hospitali na mguu ukawa mweusi. Siku moja alikuja kuombewa. Alipokuja nikamwambia, mtumishi wa Mungu, vidonda ambavyo vinajitokeza hivi hivi vinatokana na uchungu moyoni. Nikamwambia, una uchungu na nani? Ni nani ambaye hujamsamehe unasikia uchungu juu yake? Akasema walikuwa hawaelewani na mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa anasafiri kutoka mkoani anakuja hapa Dar es Salaam, hamtembelei, anawatembelea wengine tu, anarudi, hawaongei. Nikamwambia, msamehe mama yako na usafiri uende ukamwone mama yako. Akasema sina nauli. Nikasema mimi nitakutafutia nauli, lakini uende ukaonane na mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikamwombea, nikamsaidia na nauli kidogo kadiri Mungu alivyonipa neema. Akasafiri akaenda. Yaani hii ni hadithi tu, kwa sababu kipindi kile alikuwa hawezi hata kuvaa kiatu akachomekea. Maji maji alikuwa anatoka kwenye mguu. Kwa hiyo akitembea alikuwa anakanyagia kiatu, alafu anafunga kitambaa ili maji maji yale yaingie kwenye kitambaa. Lakini sasa hivi ni mzima kabisa, mtumishi wa Mungu. Anaichapa kazi ya Mungu. Sielewi wewe una shida gani? Naeleza vyanzo vya magonjwa. Ninakumbuka pia kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na maumivu katikati ya kiuno. Huyo mwanamke akaenda kwenye hospitali kubwa ya hapa kwetu Dar es Salaam. Amefanyiwa mazoezi kwa miaka 2 bila kupona. Aliponisikia redioni akaja. Kwa neema ya Mungu, kwa sababu Mungu amenipa neema ya kujua vyanzo vya magonjwa, nikajua kabisa kama upo mtu ambaye unanisikiliza ambaye kiuno kinakusumbua hapa katikati, aidha una jini mahaba au ulitembea na mwanaume mchawi au mwanamke mchawi au mshirikina amekufanyizia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kama ni mazoezi utafanya hata miaka 10, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Nasema kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu ana uwezo wa kukuponya, Mungu ana uwezo wa kukufungua. Huyu mama sikumwombea hata mara mbili, nilipomwombea tu kama dakika ngapi akawa mzima, pingili zikakaa sawa za uti wa kiuno, magonjwa. Lakini nakumbuka kuna kipindi fulani tulisafiri na mume wangu kwenda Zambia, tukakutana na mama mmoja ambaye kwa muda mrefu hawezi kwenda kazini. Alikuwa na kichomi kwenye kifua upande wake wa kushoto, na pia mwili wake wote ulikuwa umeishiwa nguvu. Akazunguka kwenye huduma mbalimbali za watumishi wakubwa wa kimataifa, na alikuwa anasali kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu wa kimataifa ambaye anazunguka nchi mbalimbali. Akaenda kwa daktari. Kuna rafiki yetu ni daktari, yeye pamoja na mke wake, professional doctors, pia ni wachungaji, wana kanisa pale, wana hospitali yao na wana kanisa lao. Alivyokwenda pale, wamejaribu kwa ushauri na kwa vipimo na kila kitu, yule mama bado anaumwa. Siku moja tulipokuwa tumeenda na mume wangu, tukakutana na mtoto wake. Mtoto wake akasema, naomba msaidie mamangu anaumwa. Nikamwambia mlete. Alivyokuja kwenye vipimo vya Roho Mtakatifu, kwa neema ya Mungu natembea kwenye maneno ya maarifa. Mungu ananipa Nikamuuliza, una roho ya uchungu na pia una mizimu. Nikamwambia una jina la kurithi? Akasema alirithi jina la bibi yake. Nikasema mzimu wa bibi huo. Nikamuuliza ni nini kimekupa uchungu? Kumbe alikuwa ameanguka kwenye dhambi. Ile hali ya kujisikia vibaya na kujihukumu ikamletea shida kwenye moyo. Tukamwombea pale na mume wangu, dakika chache tu akawa mzima, narudi nyumbani. Mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Kipindi tumerudi tumeenda Zambia, mtu kajipodoresha, kapendeza, unaweza usimtambue. Akanisogelea, akapiga magoti mbele yangu, akasema, mama, unanikumbuka? Nikasema, nikamwangalia vizuri, maana ilibidi vingi, lakini usijue kwamba kumbe ni kakitu kadogo tu kamekaa hapo. Nakumbuka kuna msichana mwingine alikuja kuombewa. Huyu msichana alipomaliza chuo kikuu akapata kazi bungeni. Alipopata kazi macho yakapofuka, akawa hawezi kuona. Akahangaika sana huku na kule, macho hayaoni. Baada ya hapo akanisikia redioni, wakaja yeye na mama yake kwa ajili ya maombezi. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba huyo mtu ana mizimu. Sio kila kitu ni tatizo lile lile, hapana, vyanzo vipo vingi. Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia huyo ana mizimu. Nikamwambia wewe ulipewa jina la nani? La bibi. Nikasema likatae jina la bibi na mzimu wa bibi yako. Nilivyokemea tu pale, macho yake yakafunguka. Tukamwita jina lingine, akachagua jina lingine zuri tu, akaitwa jina lingine. Kwa hiyo vyanzo, kila tatizo kwenye mwili wako lina chanzo. Ukishughulikia chanzo, ukijua chanzo na ukakishughulikia, umepona. Halafu nakumbuka kuna siku nyingine wakati nafanya maombezi, kukawa na foleni ya watu wengi wakuja kuniona. Nikaangalia pembeni, nikakuta msichana mmoja, mtoto mtoto hivi, alikuwa kwenye miaka 20 hivi. Yule mtoto amebebwa, huyo msichana. Nikasema huyu tatizo nini? Wakasema hatembei. Alikuwa shuleni, alipokuwa shuleni akajikuta hatembei. Kwa hiyo hapo alipo tunamvalisha pampers. Nikamsikitikia yule binti, nikasema mleteni ndani ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamleta pale ofisini. Roho Mtakatifu kaniambia kuna mzimu umemkalia kwenye kiuno. Nikauliza, huyo mtu mmempa jina la nani la kinyumbani? La bibi mzaa baba. Walikuwa ni watu wamesafiri safari ndefu. Huyo baba alikuwa ametoka Dodoma kuja hapa Dar es Salaam. Baada ya kusikia huduma ambayo Bwana amekuwa akifanya mahali hapa. Basi nikamwambia mkalisheni hilo jina la bibi yake, ndilo lilosababisha. Akalikataa jina la bibi yake, tukakemea mzimu wa bibi yake. Ndani ya dakika kama 2-3 yule msichana akawa mzima. Kesho yake mtu ambaye alikuwa amevalishwa pampers akaja kanisani amejipodoa, anatembea yuko vizuri. Haleluya. Sifa na utukufu ninamrudishia Mungu. Nimekubali kuwa chombo cha Mungu. Peke yangu mimi siwezi hata kuponya mafua, siwezi chochote. Lakini huyu niliye naye ndani mwangu, huyu Mungu ambaye natembea naye, anaweza kufanya kitu chochote kwenye maisha yako. Anaweza kubadilisha kitu chochote. Hata kama madaktari walikukatia tamaa, yeye anaweza. Yeye aliyemfufua Lazaro katika wafu anaweza. Yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anaweza. Yeye aliyeweka misingi ya dunia hii anaweza. Haleluya. Ninakumbuka kuna kipindi wakati tunahamia kwenye jengo hili la kanisa, mwanzoni kabisa kulikuwa na msichana mmoja, alikuwa ni mke wa mtu, alikuwa mdada lakini ni binti. Alikuwa ametoka huko Sumbawanga, kidole chake kikaonekana kina kansa, akaenda Ocean Road, wakamkata kidole gumba. Walipomkata kidole gumba kikawa Hakiponi. Amehangaika, amehangaika, kile kidole kikawa hakiponi. Sasa aliponisikia redioni akasema nitaenda kumwona mchungaji Deborah Ntepa. Akaja. Haleluya. Alipokuja nikamwambia, binti, una shida gani? Akasema kidole hiki nimetoka Sumbawanga, wamesema ni kansa, wameshanikata Ocean Road, nimekaa nacho muda mrefu hata akifungi. Nikasema mwanangu, unataka kuishi? Akasema ndiyo. Nikasema una uchungu moyoni, samehe. Nini kilichokufanya uwe na uchungu? Akasema kwamba mme wake akapata nyumba ndogo. Alivyopata nyumba ndogo akamtelekeza yeye na watoto. Kwa hiyo akaumia, na inaumiza kwa mtu yoyote. Mwanamke yeyote anayenisikia, hili jambo linaumiza. Inapofika mahali mtu umeishi na mwanaume mmepambana, alafu inatokea anakuacha na kuweka pembeni, alafu anachukua mtu mwingine ndio aje yale matunda ya jasho lako wewe uhangaike. Inaumiza. Yule binti nilitaka kumuua. Kwa neema ya Mungu, nilipoinua tu mikono, yale mapepo yalifumuka yote. Ndani ya wiki moja kile kidole kikawa kimepona. Akarudi kwao Sumbawanga mpaka akafanya sherehe. Maana walijua kansa huyu atakuwa amekufa. Wakashangaa mtu amerudi amekuwa mzima. Mpaka mume wake akaogopa, ikabidi amrudie na amhudumie vizuri. Haleluya. Kuna mambo mengi sana, na kwa neema ya Mungu nimeandika vitabu vingi ambavyo vinaeleza shida na matatizo mbalimbali ya watu. Lakini leo nimeona niongelee vyanzo vya magonjwa na matatizo mbalimbali kwenye maisha ya watu. Nakumbuka sio muda mrefu, kuna kijana mmoja alikuwa anafundisha shule ya seminari ya KKT huko Karagwe. Huyo mwalimu alipofuka macho ghafla, alipopofuka macho akaja huku Dar es Salaam kwenye hospitali zinazoshughulika na macho. Wakasema sisi hatuwezi tukafanya kitu chochote, hatuna kitu cha kufanya. Kwa neema ya Mungu kuna mtu akamwambia yupo mtumishi wa Mungu atakusaidia. Wakaniunganisha kwenye simu, nikamwombea nikiwa Ubungo, yeye akiwa Tegeta. Nikamwombea. Nilivyomwombea jicho moja likafumuka, likafunguka. Nikamwambia kesho inabidi uje. Kesho yake ilikuwa ni Jumapili. Akaja nikaanza kuongea naye kwamba umewaza nini mpaka macho yamekuwa hivi. Akasema alifiwa na baba yake akiwa mdogo. Sasa shangazi yake ni mkorofi, amefika mahali amempiga mama yake. Hata ningekuwa mimi nione mama yangu anapigwa na shangazi, linaumiza. Katika hiyo hali ya maumivu ya kushtuka, macho yake yote yakafumba. Nikamwambia msamehe shangazi yako. Nikamwombea na jicho la pili likafunguka, akarudi kwenda kufanya kazi. Inawezekana upo mtu ambaye una shida za namna hiyo, umekata tamaa, huoni ya kwamba utaponea wapi, lakini nakwambia Mungu ana uwezo wa kufanya kitu chochote zaidi ya wanasayansi, zaidi ya wataalamu wote, kama vile ambavyo alivyomtumia nabii wa Bwana Elisha kurusha kijiti juu ya maji na shoka likaelea, kinyume cha science, kinyume cha physics. Ndivyo Mungu anavyoweza kukuponya na shida yako ambayo imekukuta. Haleluya. Ninakumbuka kuna kijana mmoja wa Kimasai alikuwa anaitwa Richard. Richard kama ananisikia popote atanisikia, na walimu wake wa Muhimbili pia watanisikia. Richard aliumwa. Wakati anaumwa, na alikuwa anaingia mwaka wa 5 wa udaktari, kama mwanafunzi wa udaktari Muhimbili, hospitali tunayoithamini.
Na wakati anaingia mwaka wa 5 akaumwa, akalazimika kuandika barua ya kuahirisha masomo. Wakamfanyia utaratibu ili aende India akaweze kuchunguzwa na kutibiwa. Huyu kijana akawa amenisikia redioni, akaja hapa kanisani. Alivyokuja hapa kanisani, nilivyoanza kuongea naye, ikaonekana kwamba baba yake alifariki muda mrefu. Kwa hiyo ni wachumbaji walikuwa wanamsaidia saidia. Halafu kaka yake naye ambaye alikuwa analimalima anasaidia nyumbani na anamsaidia kidogo na yeye, naye kaka yake akafa. Walivyofariki kaka yake, mama yake ambaye alifiwa na mume, akafiwa na mtoto wa kiume mkubwa, akapata sonono, naye akawa anaumwa. So naita sonona, lakini mimi nasema depression. Naye akaanza kuumwa, akaanza kukaa ndani hatoki. Kwa hiyo kijana Richard ambaye ni daktari huku, ndo anangoja, naye ameandika barua ya kuahirisha masomo, ndo anangoja naye aende India, wakati yeye ndo alikuwa mtu baada ya mwaka mmoja awe daktari akasaidie familia. Nikamwambia Richard, kabadilishe hiyo barua yako, usiahirishe masomo. Mimi pamoja na timu yangu kanisani tukavalia njuga kumwombea. Richard akapona, lakini kwa sababu alishafanya taratibu za kwenda India akaenda. Alipoenda India walisema hawaoni chochote, akarudi akamaliza digrii yake ya kidaktari. Sasa hivi ni daktari wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujua chanzo cha tatizo ni muhimu sana. Richard kabla hajamaliza masomo alienda likizo nyumbani baada ya kupona. Nikamwombea mama yake kwenye simu, mama yake akapokea uponyaji, akawa mzima. Wewe unayenisikiliza, usipange kufa, usijiandae kufa. Bwana ana kusudi na maisha yako. Hutakufa bali utaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Natoa shuhuda. Haleluya. Ninakumbuka kuna kijana mmoja alikuja pamoja na mke wake. Hawa watu walioana, baada ya kufunga ndoa ikawa vigumu kubeba mimba, Wakaenda wakamwona profesa mmoja huko Muhimbili. Kulikuwa na profesa mmoja mlokole, alisaidia walokole wengi sana. Yule baba akajitahidi, akaangalia, akasema, wanangu, kwa kweli kwa nyie hapa kupata watoto sio rahisi. Hata tungesema kupandikizwa, nyie hata kwa kupandikizwa imeshindikana, kwa sababu mayai ya mwanamke hayapevuki na mbegu za mwanaume ni dhaifu. Kwa hiyo hakuna namna yoyote, hata tukisema kupandikizwa haiwezekani. Wakasikitika. Baadaye wakakutana na kitabu changu cha Utasa Unaponyeka, wakafunga safari, wakaja wakanieleza kilichowasibu. Nikaambia wanangu, hayo majibu ni majibu ya kidaktari, ni majibu ya kibinadamu, lakini Mungu kama Mungu ana majibu ya kwake. Nakwambia unanisikiliza siku hii ya leo, majibu ya madaktari sio kana kwamba wamekosea, hawajakosea madaktari, sio kana kwamba tunawachukia. Hapana, madaktari wamewekwa na Mungu, lakini Mungu amewapa neema ya kufanya upande mmoja tu, lakini upande wa pili wa yale yanayohusu mambo ya rohoni ametupa sisi wachungaji. Haleluya! Kwa hiyo sisi wachungaji tunasimama na sisi tunafanya kwa nafasi yetu yale ambayo na sisi hatuwezi tukafanya wale wanaofanya madaktari, lakini yale ya rohoni Bwana ametupa neema tunafanya. Haleluya. Basi wale vijana nikawauliza maswali hapa na pale, nikagundua kwamba wote wawili walikuwa na majini mahaba. Nikawaombea. Mwezi uliofuata mwanamke kabeba mimba. Wakaenda kwa profesa. Profesa hakuamini, akasema mje mkifikisha miezi 4 Mungu ni zaidi ya sayansi, ni zaidi ya utaalamu. Ndio maana kuna baadhi ya watu ambao walitolewa kizazi, lakini Mungu aliotesha kizazi kingine, kwa sababu yeye ni muumbaji, anaweza kufanya chochote. Haleluya. Nakumbuka kuna mwanamke mmoja alikuwa amefiwa na mtoto wake, mtoto wake wa kiume wa pekee, first born wake, mtoto wake wa kwanza, tena ndo wa kiume pekee. Yule mtoto alifariki ghafla. Yule mama alijitahidi pamoja na mume wake, wakafanya safari kwenda India kwa ajili ya matibabu. Amerudi hali imekuwa vile vile, pressure zinapanda. Yule mama ni bosi ofisini, anaweza kuwa anatembea, basi hapo hapo anakuta anadondoka, wa kumpepea anampepea, wa kumpulizia maji ya kwa maji, wa mafuta hapo hapo. Saa nyingine ngoja niende uani washroom, anaingia tu kule washroom anadondoka, watu kupatashika. Akaenda India mara ya kwanza bila mafanikio, akarudi mara ya pili bila mafanikio, akarudi mara ya tatu bila mafanikio. Alipoenda mara ya tatu, mpaka madaktari wa kule wakasema, sasa wewe tukutafutie mchungaji. Sasa mchungaji naye asiyejua chanzo cha tatizo nale ni tatizo. Akarudi na ugonjwa. Alivyokuja akasema, mama mchungaji, siwezi hata kuendesha gari. Nikiangalia boneti ya gari zinakuwa mbili zimepandiana. Akasema nikiangalia friji naona ziko mbili zimepandiana. Nikiona mtu naona wako wawili wamepandiana. Akasema nateseka. Nikamwambia maadamu umekuja yupo Mungu. Na akasema amezunguka kwa mitume na manabii na watu gani na wengine, akienda huko wanamtamani alivyo mzuri, wanaingiza ushetani. Nikamwambia hapa umefika, utapona. Haleluya. Nikamwambia yule mama ni mzima kabisa, ni mzima. Ukiangalia India ameenda mara tatu, kwa mitume na manabii ameenda, amelipa pesa si kiasi gani, lakini hapa tumepewa bure, tunatoa bure. Haleluya. Na ninakumbuka kuna kipindi tulienda Msumbiji pamoja na mume wangu. Tulipofika Msumbiji tukahubiri, mume wangu siku ile ilikuwa ni zamu yake kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo wakati alipokuwa anajiandaa kuhubiri neno la Mungu, mimi nikawa namuomba Mungu. Wakati nilipokuwa namuomba Mungu, Mungu akasema na mimi kwa sauti. Akasema kuna watu wengi ambao wameumizwa mioyo yao na wazazi wao. Hivi ninavyoongea, inawezekana wewe unayenisikiliza umeumizwa moyo na mzazi wako. Kuna mahali mzazi wako hajakutendea haki, lakini ninakusihi katika jina la Yesu, msamehe. Nasema msamehe mzazi wako, kwa sababu inaleta shida ya afya ukikaa na uchungu. Wakati lile kanisa lilikuwa na watu 8,000. Kwa hiyo mume wangu alipomaliza kuhubiri, aliniita akasema, mke wangu njoo usimame hapa. Nikaeleza kile ambacho Mungu alikuwa ameniambia. Nilivyoeleza, wapite mbele watu ambao wameumiza mioyo na wazazi, hawapungui 200, walikuwa wengi. Wengine wanaumwa vifua, wengine mioyo imepanuka, wengine valvu za moyo zimefanyeje, wengine wana vidonda vya tumbo, wengine wanaumwa vichwa, wengine wanaumwa mabega. Ili mradi tu kila mtu akawa na kitu ambacho hakijakaa sawa.
Unatoka kwenye haja kubwa. Akasema nakushukuru mchungaji kwa sababu niko nafikiria mwanangu nitamwachia nani nikifa. Kwa sababu nikifa mimi sielewani na mama, sasa mwanangu atabaki na nani? Nikampa kitabu cha uponyaji wa moyo, kilikuwepo cha Kireno na cha Kiingereza. Kaambia nenda kavisome. Nikamwambia kwa sababu hatuna muda wa kukuombea saa hizi, nikirudi Tanzania nitakuombea kwenye simu. Basi niliporudi nyumbani usiku huo nikaamua kumwombea, mapepo yakalipuka yakamtoka na ugonjwa ule ukaondoka. Nikamwambia nenda kamtendee mema mama yako. Kweli alikuwa na shamba la ng'ombe, akachukua wafanyakazi wake wakaenda wakamchinja ng'ombe mzima mzima mpaka matumbo wakasafisha, wakapakia kwenye makonteina, wakampelekea yule mama apeleke kwenye friji. Lakini yule mama akawa amepona. Haleluya. Tuseme nini kwa habari ya utendaji wa Mungu wetu? Nakumbuka kuna baba mmoja alikuwa anasoma, alikuwa anafanya kazi hapa nchini, baadaye akaenda kusoma PhD huko Ulaya. Siku moja nikamtumia tu message kwenye WhatsApp, unaendeleaje? Akasema nashukuru kwa kuwa umenitafuta. Akasema nashukuru sana kwa kuwa umenitafuta. Akasema pressure zimekuwa zikipanda, hata kazi yake ya masomo ambayo alitegemea imalize kwa muda mfupi hatoweza. Basi nikamuuliza, ulipewa jina gani la kurithi? Akasema nilipewa jina la babu yangu, na hilo jina alikuwa anaitwa Kinyongo. Kinyongo wazungu wanasema grudges. Kwa hiyo ina maana ile roho ya kinyongo ile, kukitokea kakitu kanawekwa moyoni, kukitokea kakitu kanawekwa moyoni, ikamtengenezea pressure ambayo ilikuwa inapanda mpaka 200. Amehangaika kila hospitali na hela anayo, kahangaika kila hospitali. Alishaenda mpaka kwa TB Joshua enzi zake, lakini hakuweza kupona. Lakini siku ilipojulikana chanzo cha tatizo lake, akasema mama, kwa mara ya kwanza nimeweza kulala bila kutumia dawa. Na wewe unayenisikiliza,